Tunapigania nao haki, lakini wamekuja kila mtu amejitenga, amekuwa tofauti sasa hivi. So hapa kila mtu, hata mimi sasa hivi kwenye hizi live naenda kwenye live, sijui kama huku ukitoka live lisali moja ukiingia lisaa lingine unakuta huyu mtu unaambiwa kwamba sio mwenzetu. Kama mimi asubuhi leo nilikuwa sijui, jana nilikuwa sijui, nimeingia live nakuta live zinaongea mambo ya ajabu, watu wanauliza wapi kwenye live za wanaharakati, watu wanatukana, toka hapa hapa, sio kwenye live za harakati, nenda katafuta wenzako huko, akashushu. Na nikiangalia yule host alikuwa ni mwenzetu, so na watu waliopo pale juu ni wenzetu. So nikajifikiria kwa nini hawa hawataki.
Yeah, that's why okay.
Leo asubuhi nakuja kukuta kwamba kesi kwamba wale wengine sio wenzetu. So nimekuja kwenye hii live ya King nani sijui King Lion sijui nani ambayo ndo Patrick sijui nani, nakutana tena na mwenzetu tena ambayo haki tunamjua ni mwenzetu ambayo na yeye amemutiwa ameblokiwa.
Lion of Africa.
Mimi nikapanda pale juu, basi tuambie amefanya nini, tujue kama sio mwenzetu tusiende kwenye live zake. Badala mtu akujibu kwamba amefanya nini au ni misunderstanding ya nani comment section, mtu anaanza kukukaripia na kuongea mbovu. So embu tuwe watu wazima, kila mtu ajiheshimu na ajue kwamba tuko hapa kwenye tunapigania haki, ajiheshimu na ajue jinsi ya kuongea na watu kama watu wazima. Tufanye hivyo jamani, ili tuweze kuendelea na hizi harakati.
All right. All right. All right, all right. That's why mimi nimepanda hapa. That's why mimi nimepanda hapa ili kuweza kuclear hili jambo, na ndio maana nikatanguliza kwa kama imetokea ni hivyo, sababu mimi ni watu ambao nawaweza, naweza nikazungumza nao, na unajua sasa hivi kama ulichokizungumza, mi huwa sipindishi maneno. Unajua Boke amekuja saizi kuja kutuvuruga, na mimi huwa simuogopi, mimi na mchana tu, siogopi chochote, japo nilikuwa naye katika watu ambao wa mwanzo nilikuwa nao. Sasa kumekuwa kuna watu wanakuja wanafifisha hizi nguvu nini harakati zetu, mshanifahamu. Sasa kama limetokea jambo kama hilo, ndio maana nikasema tu mimi nitachukua jukumu hili la kuomba radhi, lakini tuelewe kama maadui tuliokuwa nao ni wengi, na umeona mfumo ambao tuliokuwa nao sasa hivi, kwa sababu zamani tulikuwa tunasema hivi CCM wanakuja wanatuangusha wanatufanyaje. Mimi akaunti zangu tatu zishabaniwa mpaka sasa hivi, na nimekuja na hii 3. Jana tu nimefungua 3 tu moja tu hapo hapo, yani kitendo cha kufungua hapo hapo nimebaniwa. Sasa tuelewe kama tuko katika hali moja mbaya sana. Sasa sisi cha kufanya sasa hivi, kwa sababu jambo ndo lishatokea, tusameheane, tusonge mbele tu. Na vile vile mimi nitawashauri watu ni bora kuzimark sauti ili kujua huyu anaongea ni nani na huyu ni nani, kwa sababu sometimes yanakuja watu wanabadilisha majina afu anakuwa hajulikani ni nani, au anaweza akacomment kitu ambacho hakiko katika movement zetu, ndio nakuwa hatuwezi kujua huyu ni nani adui yetu, unanifahamu, ni nani mwenzetu. Kama ulivyosema, sasa hivi tunaanza kama tena upya. Sasa ili tusirudi tena nyuma, mimi nitachukua jukumu hilo la kuomba radhi kwa upande wa PFD, Patrice na wengine wote tulikuwa nao, ili tuweze kusonga mbele. Mimi kwa naomba hilo. Unajua tumeshavutana sana nyuma, tusirudishe tena ya nyuma tukaleta tena sasa hivi, kwa sababu hii ni furaha ya maadui. Na sasa hivi uzuri tushamjua adui yetu ni nani. Tena mimi ndo nasema namba moja ni Boke. Me, I don't give a fuck about him. Yeye kama anaweza anafanyaje afanye hivyo anavyofanya. Sisi tunajua yake mengi tu, tumenyamaza, tulikuwa tunamheshimu, lakini naona hizi njia anazokwenda nazo anatufanya manake kama sisi watoto wadogo. Sisi tuko serious na nchi yetu. Sisi ndugu zetu ndo wameuliwa. Kuna wengine wa damu, kuna wengine ndugu zetu kwa Utanzania. Unaona? Sasa sisi tusimame, tuendelee na harakati zetu, na tuna uhakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanikiwa na nchi yetu tutaikomboa. Ni hivyo tu. Asanteni sana.
Asante. Mimi sina ubaya na mtu.
Mwisho, okay, sawa, samahani kidogo. Mwisho PFD anaomba mtu wa follow hapa chini. Yuko chini hapa PFD. Asanteni.
Okay jamani, tuendelee kupigania taifa, sina ubaya na mtu. Mi nimeshangaa tu kwa sababu siko involved sana kihivyo kusababisha mtu kunifuatilia, kuniblock, sijui kufanyaje, siko. Ila tuendelee, mimi nitakaa hapo chini, wala sipandagi sana, nitaendelea kukaa hapo chini.
Mimi nitashuka kidogo, naenda kuswali, labda kama nitawakuta tena tutaendelea. Asanteni sana.
Namna hiyo tunatatua, sisi ni matured. Tujifunze kweli kusemezana. Unajua sasa hivi mpaka wametuvuruga akili zetu haziko sawa eh? Lakini sisi bado ni washindi. Tusemezane kwa upole kama wote ni njia moja. Wale tu ambao wako mlengo tofauti ndio tunawaambia kwa ukali, tusemezane, tupendane, tushikamane. Yaani sasa hivi mshikamano uwe mkubwa kuliko wakati wowote ule, kwa sababu tunapoteana sana, afu tukirudi tunapaswa kukumbatiana, haswa kusemezana kwa upole. Haya, mpande jamani, nadhani tumeelewana.
Mambo zenu. Mi nilikuwa tunatoa suggestion kwamba kama ulifungiwa akaunti yako au kwa sababu moja ama nyingine umeamua kubadilisha jina, ukija kwenye live zetu na kuomba yani ujitambulishe kidogo tukujue wewe ni nani, maana sasa hivi we don't know, hatujui ni nani nani ni nani nani ni nani. Sababu watu wengine tunawafollow.
Mimi hujanijua?
We nakujua. No, I'm talking about kuna majina mengi sana hapa chini nayaona yanaomba.
Mi niko private kwa sasa hivi, mnifollow tu maana nimeshachoka sasa. Mnifollow ila nitawaona baadaye. Yenyewe ni follow tu, nitawaona baadaye, nita accept.
Okay, nilikuwa nasema kuna majina mengi yako hapa chini ambayo hatujui ni kina nani, labda pengine walifungiwa akaunti zao wamebadilisha majina. Kwa hiyo tunakuombeni. Mi sasa hivi si follow tu mtu kama hujaniambia wewe ni nani, I'm not gonna follow you. Wengine tunawafollow kumbe ndo wale wale wanaenda tena kutugeuka, wanaenda tena kule kwa yule, yani anakuja huku kupata followers, kumbe anaenda tena kwa yule dada. Jamani, ni hivi, tusiende kwenye ile live, tayari tumeshamjua yule sio mwenzetu, na tunavyoenda kumpa kunani kule ni kama vile tunampa tu publicity, tunamwongezea namba pale juu na nini, hata kama umeenda pale sijui kumwambia sijui nini, yani tuache tu, yani tushajua nani ni nani, tuachaneni nao. Tena kama unaona kama feed yake inakuja, unajua kuna hizi inakuja kama message kwamba fulani na fulani yuko live, block ilia mbali ili usipate hata hizo feed. Tuache kuwapa umaarufu, tuache kuwaongelea kwa sababu anasema eti kila live tukifungua tunamuongelea yeye. Sasa sijui ana kitu gani sisi tukae hapo tu kuanza kumuongelea. Yani kwanza wengine hata hatumfahamu, tulisikia habari zake nzuri sana, alikuwa ni mpambania haki mzuri sana. Hebu imagine from being a number one human rights defender mpaka kuwa number one chawa wa whatever you call yourself, I don't know. Yani umejishusha, umejishushia heshima, umejishushia. Yani tulikuwa tumesikia mambo mazuri sana kutoka kwako, yani we supported you when you came, lakini sasa hivi yani we don't care about you and we cannot talk about you. Samahani, mi nimelileta hili, lakini ndio itakuwa kwanza na yeah. Kwa hiyo jamani,
Tulilijadili asubuhi, tulikuwa tayari tulilifunga. Kama kuna mtu anaenda
sikuwepo mi nilikuwa nimelala labda by that time.
ukuwepo, tulilimaliza asubuhi, nadhani tena tulifunga. Sasa hivi ni nondo.
Si nimeenda huko nimepita tena na mimi nimeenda kumwambia kwamba yani jamani, mbona mnafanya hivyo?
Tukasema kwamba nataka
Ila baadaye nikasema hivi, why am I even here? Why am I here? Nikamkuta na babu huko sijui na nani.
ukienda huko jina, jamani, tumeshatangaziana hapo, utakayeenda kule ukiletwa jina hapa tunakupiga block. Sasa msiende huko.
Haya,
Ukiletwa jina lako huko tunakuzuia, yani hutaonekana tena kwenye live zetu, sababu tayari tumeshaji escape, hatutaki kusikia tena habari za huko.
alafu kitu kingine, yeah. Na point yangu nyingine iliyonipandisha pia hapa juu, tulikuwa kwenye live ya Africana, ilikuwa tu inaenda vizuri. Ghafla wakapanda watu wawili na wakumbushi kama jina yao. Jina moja ni 3696 kama sikosei, au 369, na mwingine anajiita sijui ni nani.
Yani walipanda pale within like 5 minutes live imeshushwa. Sisemi kama ni wao, lakini mi naanza tena kuwafuatilia unless labda wabadilishe majina, kwa sababu saizi tumeshachoka. We are tired. I'm sorry nimetaja hapa.
Si host, si ni host jamani, au sio unayemtaja?
Hmm?
Kuna host alinani kama anafanania hivyo, ni mwenzetu.
Mm-mm, kwenye Afrikana.
Jina ukisoma, sikiza, ukisoma kwenye hilo jina moto mkali, sijui moto mkali ndo huyo moto mkali, eti naweza kumfuatilia.
Mi I don't know. Kusema kweli walivyopanda pale juu,
Sio moto mkali, kuna kaka Msalaba ana Msalaba ana akaunti nyingine alifungua live naye akashushwa. Nadhani sijui ndo huyo anamwongelea kitu kama hicho, naye ana
I don't know.
Ba kweli nimesahau, ni msalaba huyo huyo.
nani.
Ah, nimesahau.
Yani ni kwamba walipanda hapo juu na kaka Msalaba mi namfahamu, yani tuko naye, lakini walivyopanda pale juu, yani tena nikawa bado hata sijamaliza kuandika text kwamba hao hapo juu ni kina nani, he, tumeshashushwa.
Ila watu wana
Nikasema ha. Kwa hiyo ndo hivyo jamani, tuwe makini watu tunaowapandisha hapa juu tuwajue ni kina nani, na mahosti toeni umodereta kwa mtu ambaye unamwamini 100% kwamba huyu mtu hawezi kupanda hapo juu hawezi kuwa moderator wako afu tena akakuripoti. Maana sasa hivi we don't trust anyone. Hizi live tunazihitaji sana, zimebaki chache, tunazitafuta hatuzioni. Kwa hiyo mtu akifungua, jamani, tuilinde kwa namna yoyote ile. Hata hapo hapa chini mi nashuka, nitakaa hapo kwenye comment section. Jamani, ukiona message ya aina yoyote yoyote, sijui yani wewe sema tu jamani, blokini hapa chini. Tulindane, tupendane, tufanyeni harakati, tusikate tamaa.
Ngoja tuone.
Tunaonekana kama vile tumefifia, tumefifia, tumefanya vitu, tusikate tamaa, yani tuendelee tu, tuendeleege kufanya mambo tunayoyafanya. Ukipita huko kwenye mitaa mingine ambayo unakuta akaunti inaongea mambo ambayo sio, ilipoti, weka comment lako la kuwakera, move on hivyo. Tusikate tamaa, tuendelee. Mi najua tu ushindi utakuja, maana sasa hivi tunavyoonekana kama vile tumezimia, lakini ndo hapo Mungu atakapoanza kufanya kazi yake. Asanteni.
Naam, hakuna hata kuweka comment, unaenda kumjazia, unaweza kumjazia viewers. Wewe hata usipite kabisa, hakuna kupita kabisa. Ukionekana na comment yako ukija huku tunakublock naye. Yaani hamna kupanda wala kucomment.
Yaani mimi lazima niwatukane, mimi hata ukija kwenye block sawa, ndio, ila nikipita nikaona sehemu sijapenda naandika comment ya kuwakera na ninawablock.
Usifike kabisa. Kila mtu tumeshasema kuunfollow.
Na nyinyi mkija hapa mkaniblock kwa sababu nimewatukana kule, it's okay. Mi najua napigana, mimi napigana hata kwenye posti zangu unavyoona. I do my own thing. Nikienda Instagram najua naweka posti gani na target kitu gani. Fine, yani mi nafanya vile ninavyoona inafaa, ila tu usiende pale ukasimama ukakaa kwenye live ya mtu kumuongezea namba ambao unajua kabisa huyu mtu hayuko pamoja na sisi.
Mimi nimepanda, nimeona wameposti kwenye nani, kwenye International Criminal Court wamepost kuhusu majaji wale wanaoandaliwa kwenda kugombania vitu vya ujaji ICC, na wataeka nani, wataeka nadhani ni link ya kura. Naombeni jamani, tukapige kura kwa wingi, tukapige kura kwa wingi, yule jaji wa Tanzania asipite, yule aliyochaguliwa na hii serikali ya Ramu, kwa sababu akipita kule ataenda kunani, hatatoa haki kwa Tanzania. So tuka nani, tuende tukapige kura kwa wingi, yule jaji asipite, asishinde hicho kiti cha ujaji ICC. Na wale waandika barua, kama mko huku ambao mtu anajua anaweza kuandika barua vizuri kabisa akaambatanisha na picha, waandike barua, tuandike barua nyingi ziende huko The Hague. Huyu kwamba kama uko hapa unanisikia, naomba tunani tupige hii kampeni hii sasa hivi itakuwa ni kampeni yetu, tuachane na mambo yaliyopita, tuachane na hawa watu wanaotupoteza, wanaotuingiza kwenye mstari usiokuwa sahihi na wakachukua focus zetu. We have to focus guys, this is big. Hii ya ICC jaji ni kubwa kuliko hawa churachura wanaorukaruka. Chura wanaruka mto huu, mto ule, mto ule, hata wajui wanaruka mto gani, watakuja kuruka hata kwenye mto wa maji ya moto. So to focus, we have to focus, we have to write those Professional letters kwa nani, kwenye koti ya nani, International Criminal Court, na tukavoti pia, tukavoti kumpinga huyu jaji wa Tanzania aliochaguliwa na serikali ya CCM kwa mauaji yaliyotokea. Hatuwezi kuwa na jaji pale kwenye, hatutaki akae kwenye kile kiti cha ujaji, hata tutetea zaidi, atamtetea yule muuaji na atatetea serikali inayo endelea kuua Watanzania. Jamani, tufocus, tupige kampeni. Tunahitaji kupiga kampeni, wanajua kutuma emails, watume emails, waambatanishe na picha za mauaji, waambatanishe na video, waambatanishe na abusing zinazoendelea na kidnappings, all that. Tufanye hivyo, tufocus ndugu zangu, hatuna muda. Sasa hivi imeshapita siku mia na huyu mama aloua wa ndugu zetu bado yuko kwenye nani, kwenye power. Ingetakiwa awe nyuma ya nondo, lakini yuko bado pale na bado anachagua huyu huyu jaji. Akienda pale atawa nani, ata brainwash, hata kama sio ku brainwash tu, hatujui ataenda kufanya nini, na hakuna, nothing good is coming from this ya kutoka kwa huyu jaji. So tupige kampeni, yani sasa hivi kama tunaweza tukapiga kampeni na barua kwa wingi zikaandikwa zikatumwa emails, kama tuna nani, tunaweza tukatuma emails ambazo zina attach na mauaji. Tufanye hivyo jamani, tu focus, tuache hawa watu wanaopiga piga kelele hawa ni CCM. Kwa hiyo CCM tuwa ignore CCM kama tunavyo ignore CCM, basi tuende nao hivyo hivyo, tupige kampeni zetu, tusonge mbele, tukomboe taifa letu, tupaze sauti, tu comment, tuendelee kuwapiga nondo hawa wanani hawa adui zetu CCM. Asanteni.
Asante Sunflower kwa maoni mazuri jamani, twende huko ICC tukawajibike, mwenye kuandika barua kwenda kucomment. Leo aliposti, kuna posti pale kwa ukipita utaiona. Pia jamani, mi nakumbusha wadada, kesho wanawake tuna jambo letu saa 2 usiku tutakuwa na live yetu kwa ajili ya mijadala mbalimbali. Kuna mada kila mtu ameichagua, so tutakuwa na mjadala wetu katika live. Kuna kaka amejitolea, mkaka fulani hivi wa Mkenya, anasema kama mkikosa kabisa live mtakuja kwangu, tutaitumia live yake, yaani mpaka Ukenya, upande wa Kenya, yaani namna gani tunapendwa eh? Anaona tunavyoteseka, akasema mimi nimejitolea, kama mtakosa kabisa live kesho, ili jambo lenu lifanikiwe, mje hata kwangu. So bila wasiwasi tutakuwa na live kesho za kutosha wakaka zetu.
Hata mimi mkikosa kesho naweza nikafungua hiyo live pia.
Wow, makofi host, makofi host.
Mkikosa live mimi nitafungua live na media na ndaweka nani, ndatoa private, ndajitolea, ndafungua hii account sifungui live, ndafungua tuitumie kwenye bunge pia. Mkikosa wenyewe niambieni Discord nipo, nyie niambieni, mimi nitafungua live kwa sababu ya nani, ya bunge letu la kesho, so nitatoa private.
Viva wanawake, viva wanawake! Yaani kesho tunapendwa wanawake jamani. Ah, mambo yameenda huko. Instagram Kakaruge kaisha tupostia bango letu, watu wa Instagram wameshaona, so tuende kule. Pia Revolution huyu kaka anajitahidi sana na followers wa kutosha zaidi ya 100,000. Pia nilimpa bango ametupostia mpaka huko. Kuna peji yake pia Instagram pia alisema kwamba atatupostia, so ukipita kule ukikutana na bango letu, acha komenti za kutosha ili watu wahamasike.
Naomba niongezee hapo kwa sababu nasikika jamani eh? Okay. Nataka niongezee hapo kuhusu, kwa sababu Amkomba naona umegusia wanawake. Sasa nimetamani niweke maneno mawili matatu hapa. Unajua huwa naongea sana nguvu alionao mke katika dunia hii. Dunia imemtenga mwanaume. Kikawaida dunia imemtenga mwanaume. Dunia inamwangalia mwanamke. Mwanamke sana anaposimama, dunia lazima dunia iangalie kwa nini yule mwanamke kasimama. Sasa kili tumia ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa sana. Yaani naona sasa kwamba wanawake Maana mimi kawaida yangu ni yule ambaye napitia tu, yani mimi kazi yangu waga nafanya kupitia nchi ambazo walifanya wakashindwa maandamano, wakafanya tena wakashindwa, hadi mpaka walipokuja kufanikiwa. Nimekuja kuona asilimia kubwa mwanamke anaposimama kwenye hizi taifa ambazo nimeona, mwanamke anaposimama nguvu waga inaongezeka maradufu maradufu. Sasa hiki kitu ambacho mmeanza kukifanya sasa hivi wanawake, ukikiangalia kwa macho ya kawaida mnaweza mkaona ni kidogo sana, na kwa bahati mbaya sana tu kimekuja wakati ambao tumekutana na vitimbwi sana vya kufungiwa fungiwa live, lakini naamini next itakuja. Yani tengenezeni hiki kitu na labda niwape pia ushauri wanawake, naomba muwe na grupu lenu huko, mtengeneze trust nyie kwa nyie, kwa nyie muwepo wenyewe, muwe mna mipango yenu, kwa sababu niwaambieni tu kitu kimoja, nguvu ya mwanamke duniani ni kubwa sana. Sasa nataka niongee nini? Nataka niongee nini? Nataka niongee kitu kimoja. Kwa sababu nimeona umegusia hapo kuhusu issue ya kesho, na mimi nimeona nipite humo humo niwapeni kidogo kwa ushauri, kwa sababu sisi ni swaficheni, sisi tunawategemea sana wanawake. Niwaambieni tu, hata ukiangalia mauaji ya mwezi 29 tuliofariki wengi ni wanaume. Kwa sababu gani? Unajua wanaume tumeombewa mateso. Mwanamke anaposimama au yakifanyika mauaji mengi ya wanawake, wazee, dunia waga inaruka. Sasa kwa nini wanawake tunawahitaji? Kwa nini wanawake tunahitaji? Kwanza wanawake wanapohusika kikamilifu, wanawake
Jiuliza wewe sio of course mimi ni mtu underground au sio?
Brother, brother. Big boy, mambo vipi?
Eh? Eh. Swali.
Bana, nilikuta akaunti zako mbili nikatembeza nyundo. Sikujua kama ni wewe. We shida nyinyi mnakuja na akaunti mpya mtaptapo hata kucomment amcomment. Mimi nilikutembezea nyundo, ilikuwa sijui akaunti ilikuwa live sijui ya nani.
Ah ah.
Ndio nimeona haya majina Big Boy, mbona kama ile majina na
Yaani ilibidi nitengeneze nyingine, sasa ni nani nikadi account nipande upya.
nakuta akaunti, sikiliza.
Eh.
Nimekuta akaunti mbili na zote ni Big Boy.
Ni mimi.
Huyu Big Boy ni nani? Nikasema ndo UVCCM sasa wanaingia na akaunti mbili mbili, sasa wanaamua kutushambulia. Mimi nikatembeza fagio.
Hata kule kwa nani kwa Tanzanite ndio umenipiga block.
Kumbe kwa Tanzania hapana. Kule mimi sina nani. Kuna mari nilikukuta ilikuwa sio ni live ya nani ile.
Ah, jamaa mnatupaisha bila makosa jamaa, na kati sisi ndio wadau wenyewe kwa hizi kazi.
Mjitahidi kucomment, mjitahidi kucomment, huwa tangazo tunatoa. Yaani mkiingia kwenye live usikae kizembe. Ukikaa kizembe unapaa. Sasa hivi tahadhari ni muhimu.
Ah,
Yaani ukiingia tap tap tia makopa unajua familia. Kwa sababu unaona kama hivyo ulivyoingia.
yaani kamtumia message one love, ngambia one love, mbona ngamwambia one love mbona anapiga?
Umeona hivi ulivyoingia?
Eh.
Akaunti mpya, akaunti mpya, akaunti mpya hiyo ulikuwa na akaunti mbili zote mpya.
Ah ah.
Alafu watu walio follow ni wengi, walio kufollow wewe ni wachache.
Sasa mimi niko
Tunajua huu sio mwenzetu huyu.
mimi niko chini sana mara nyingi.
Hii akaunti ya kimchongo.
Yaani mimi
Jitahidi sana kuwa
napanda kukiwa kuna issue muhimu sana.
mnaweka makopa kopa. Umeona kama hivi ukiwa na basi ukikaa chini usikae kizembe, tia makopa kopa nini kuchangamke. Kwa sababu ukikauka tunajua ndo wanashusha live, wanashusha live. Kwa sababu unajua akaunti ikishakuwa mpya alafu unaingia kwenye live kama hivyo umepoa, yani moja kwa moja ucomment au ufanyi chochote, umekaa kimya, umekula buyu. Unajua kabisa sio wenzetu, sio wenzetu.
Sasa unakuta mchana labda kuna issue unashika.
Kwa sababu
Si unajua kiume mchana kuna issue unashika, umefanya umejisahau kidogo, lakini oh mimi nakuwa
yani umeona ukiwa ukishaingia na akaunti mpya, yani jitahidi mwanangu, ile comment nini fresh, yani tunajua kabisa wewe mwenyewe.
Bobu, hata ulikuwa kitap tap, leo ulikuwa na tap tap unafanya hivi, lakini nashangaa mmenipaisha. Sasa hiyo inakuwaje?
Tia kopa kopa, tia kopa kopa. Umeona kama hapo umepanda hapo sasa, hapa watu washakuelewa kabisa huyu fulani.
Eh? Basi nimepanda kule.
Akaunti mpya, akaunti mpya mzee. Akaunti mpya, shida ni akaunti mpya. Akaunti mpya ndo zinatupaisha humu.
Sasa mimi nikasema watu wanatumia hisia gani ya kupaisha watu? Kwa sababu kama mtu CCM kweli.
Akaunti ikishakuwa mpya, afu kama mimi nilikukuta ulikuja na akaunti mbili kwa mpigo.
Mimi nimekuja na mbili kwa sababu yani mimi nilienda kusema kwa hadi usikiliza.
Nikasema ama mabalia vipi sasa hivi wanaingia na akaunti mbili mbili.
Mimi ilibidi niende na hiyo hilo jina kwa sababu pale wote wananifahamu, akina Nkomba yupo pale, alikuwa nani Maboi yupo.
Basi mimi sikukupiga nyundo kule kwa Tanzanite hapana. Mimi kuna mali nilikukuta sikuwa ni level ya nani. Ni leo kitu kama sikosea. Sijui ni Jaki, sijui ni nani, kuna mahali nilikukuta.
Nenda kwenye akaunti pia ya Nkomba pia nashangaa nimepigwa buti. Sasa akasema mimi napigwa buti vipi wakati Nkomba huyu mtu wangu kabisa? Mimi nakuaje?
Jamani, big boy hataptapu. Ngojeni kwa
Maelekezo ndo hayo big boy, kama nilivyokuambia.
ngojeni, nilikuwa sitaki kupanda.
Tia kopa kopa fresh, hamna mtu mwenye time.
Big boy jamani, ICC please, naomba niongee. Big boy anakuja ana join,
Hataptapu, hatumi kopa, hakomenti kitu chochote.
Jamani, jamani.
Nimekuchunguza mara nyingi, haki ya Mungu. Hadi siku nikakutagi nikakwambia hebu tap tap kwanza nitakublock.
Ah, sasa
Hafollow hata host.
mnanipaisha bure mimi nakesha nasinzia ofisini kwa ajili yenu, kwa ajili ya wetu wote sisi, lakini nashangaa mwisho wa siku napigwa kiatu peke yangu kutolewa.
Big boy
Yaani kila nikiangalia, mbona kila nikipapasa mimi napigwa buti nini? Kosa langu nini?
jamani, Big boy, yani Big Boy hajibu kitu chochote, anatulia huko kimya. Mimi leo nitaka nimblock hapa kwa Patrice, nikakuta amenifollow, nikasema vizuri, nimekuta umenifollow.
Ah, Zoya, kumbe ndo unaninyoshaga. Kama sio wewe ni na yule dada nani Silent Killer yule. Ndio mlikuwa mnaninyosha sana.
Yani mimi mtu nikimblock, jamani,
Imeisha, lakini kitu kimoja nataka niwaambie watu, yani ukishakuwa na akaunti mpya unajitahidi kuonyesha ushirikiano.
Basi tuendelee.
Unajua ukikaa kama unasikiza redio hivi, redio ya matangazo sio sawa.
Ah, sasa saa ingine inakuwa iko hivyo. Saa ingine umejipinda, yaani muda huo umepanda tu jamani, hata kidole hakijafika.
Unajua ni kwa nini? Nataka nikwambie kitu kimoja mpaka nakwambia hivyo. Unakuta kuna watu tunawajua kwenye hizi live, kila ukifungua live wapo, hawakomenti chochote, aandiki chochote, ataptapu, afanye nini. Tena wengine, kuna mmoja siku hizi nikimtagi tu anakimbia haraka haraka, afu ana akaunti kubwa, ana profile ya kijicho hivi, ana akaunti ina followers karibu 80,000, na yule akomenti chochote, ataptap, afanye chochote, kila live ya harakati umkosi.
Where is ICC?
Sasa kweli, yani ukishakuwa huyo huyo ushamjua, yeah, ushajua.
So huyo anajiita Hapsam sijui Haptisamo, nimemblock.
Mimi mwenyewe siku hizi nikimkuta namtembezea nyundo, kwa sababu wewe comment chochote na tunabembelezana kila siku, comment
Mimi
Jamani, sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni.
chochote, uweki tap tap, uweki kopa kopa.
Yani mimi nikitulia,
Hizi live zinalindwa na hivyo vitu, unajua
Sasa mwanangu mimi nikiwa na
mimi
sio kwamba ni ukali.
block hivyo sasa mtu anajikuta kwenye funua paja inakuwaje sasa? Mkimkuta kule tena mnamlaumu.
Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini?
yani ukija urudi na akili.
Unajua watu wanaripoti hizi live, wanaripoti hizi live, watu wanaripoti.
Mtu akiwa chini anaripoti.
Ah, mzee, unafikiri sababu ya kupigwa nyundo ni nini? Nilizo ripoti, isingekuwa mambo ya ripoti.
Mimi nikajua mtu mpaka apande hapo juu labda.
We bwana wewe, watu wanaripoti ndio shida. Umeona kama user kama huyu kaingia sasa hivi hapa. Watu wanaripoti, wanaripoti na wanaoripoti wengi sana ni watu ambao wanakuwa wapenzi wasikilizaji. Tena umeona huyu user kafollow kabisa, hataki hata kupoteza muda, ana followers 13, alio follow yeye ni 429. Mtu kama unamwona ni mpambanaji.
Mimi
Yaani kuna watu kabisa
Basi jamani mimi
nimeshamblock.
wanaingia kwa ajili ya kunani, kwa ajili ya kutuvuruga.
Mimi
Zoya, msinipige kiatu.
Hamna kitu kibaya kinarudisha nyuma hizi movement kama nani, kama hizi za kupigwa nyundo.
ikipita user tu hapa na iblock.
Hizi nyundo zinarudisha sana nyuma.
Lakini
Yaani unaanza moja, unaanza tena kujitafuta, unaanza kuomba followers, waone wenyewe hataki kufollow. Watu wanagoma kabisa.
sasa mimi labda tu niulize, unakuta mtu kakufollow, sawa?
Follow hawataki. Naam, ndio.
Mtu kakufollow fresh, au sio? Mimi kwa sababu ni mgeni kidogo, mtu kakufollow hapo, amesha kufollow, ushaona eh? Ameshakuwa mtu wako, umeshaona mtu akanifollow, lakini sasa bahati mbaya mishe zimembana, labda ana tap tap kwa muda anaendelea na mishe zake.
Ndio.
Ana tap tap kwa muda anaendelea na mishe zake.
Yeah. Hiyo unyama, huwezi ukapigwa bani, huwezi ukablokiwa kwa sababu hiyo.
Ushaona? Sasa mimi mbona leo ndo nilichokuwa nikifanya.
Huwezi.
Sasa mpaka nikawa najiuliza, sasa tukawa tunabani
Leo basi inawezekana ikawa ulikuwa na siku mbaya pia. Sometimes inatokea. Siku labda ilikuwa nzuri.
Sawa, sasa nikawa nasema hivi kama tutakuwa tumetokea watu kama let's say 50 watakuwa wako blocked. Uone kama tutakuwa tunapunguza idadi kidogo ya watu kwa kwenye hizi movement.
Yeah. No, unajua nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe kama kweli ni mpambania haki, huwezi ukakaa kwenye level ya harakati. Lolote linalozungumziwa hapo lisikukelekete kwa namna yoyote, hata ukacomment, ukauliza maswali ama ukatia hata makopakopa. Huwezi ukawa mpambania haki. Umeona kama wewe leo umepanda hivi, wewe ina maana unakeleketwa na vitu, ina maana wewe huwezi ukapanda hapo juu kama wewe sio mpambania haki. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anakuwa anakeleketwa na hizi movement, lazima utajikuta una comment, lazima utajikuta hivi vitu vina, yaani kuna mtu ataongea kitu utatamani kujua zaidi, utauliza maswali. Basi kama utashindwa vyote utatap tap, utasupport, lakini
Jamani, nimebadilisha sauti.
vipi tena?
Mimi bwana tuseme leo nilikuwa na bahati mbaya tu, lakini nilikuwa na
Kwa ndo hivyo, kwa ndo maana watu tunasisitiziana kwamba ukija kwenye live hakikisha una tap tap, unatia makopa, yani una comment basi chochote.
shaongea.
Kama huwezi kupanda na huko umebanwa bana, unatia makopa nini, unajua vile.
Una support live, kama uko na gift unatuma vitu kama hivyo vinalinda live. Unajua unaweza ukawa una mchango wa kuongea au labda namna gani vipi, lakini hata makopakopa tuonyeshe support. Unajua tuko wengi hapa, lakini unakuta wanaotuma hayo makopa ni watu wawili watatu, ndio wale wale wanaorudia wengi sana. Hatutaki kuwa kwenye kuchangia.
Basi bana, mimi nafikiri tumepishana tu. Mimi naomba tu nisikie hapo, lakini mimi ni mwenzenu muda mrefu sana, wanaonijua wananijua, napandaga kwa nadra.
Samahani, samahani sana kwa hizo nyundo.
Naona bana. Discord nipo, huku nipo.
Watu sasa hivi nafikiri
Unaona.
mambo ya nani, mambo ya nyundo tena hata kukuta mzee wangu. Tupigie nondo kidogo bwana, ngoja tuzime mic.
Kwa nondo kwa kweli mimi nilikuwa napanda kwa malalamiko kwanza.
Wewe kila
Ngoja nitapanda ndani ya muda fulani hivi hapa nilipo sipo sehemu nani sana. Nitapanda ndani ya muda nitakuwa
jamani, yani maneno yote umeongea ila kwenye nondo uko sehemu.
hata kuna sehemu mimi nipo hapa mtu hata watu wajui kama naongea na nani ndio shida. Kwa hiyo kuna sehemu ya nondo mimi nitajibanza nitaendelea kuruka. Mbona mimi narukaga sana hizi nondo? Alafu mimi ndio mkali wao hizi kazi. Kwa hiyo msijali. Utanisamehe tu kwa muda. Nitapanda mida fulani. Kama tutakuwepo muda mrefu nitapanda, nitagonga hapa.
Ah, mzee, siji jina lako tunaligalia.
Aya, poa basi, utaptapu utume makopa, sio unalala tu huku kushoto.
Niko down. Nzoia na ukigongwa nyundo unajua ni wewe. Na ukigongwa nyundo unajua ni ICC. Imeisha hiyo.
Ah, mi ndio, kwani mimi ningekublock nakataa? Mimi nikimblock mtu sikatai wala nisijali.
Kwa kuna sehemu umenigonga nyundo leo.
Hapana, nimekuona umenifollow ndio maana nikakuacha.
Sawa. Sasa hivi amani, amani, amani.
Okay, poa. Haya, asanteni.
Jamani, nilimshusha mkwe wangu.
Haya, Zoya. Zoya, piga nondo na wewe. Ushacheka sana.
Nilimshusha huyu deal.
Piga nondo tuondoke.
Deal.
Hatuna muda. Watu wamejaa.
Samani, maana ulipanda ulishindwa kuzima maiki. Jamani huko.
Constable Kenya,